Kitabu cha Isaya sura ya 11 na ya 12. Ndiyo kanisa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa mahali hapa katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Unaweza ukaandaa Biblia yako karibu pamoja na daftari yako kama ukipenda kufanya hivyo, ili tunaposoma neno la Mungu na wewe unafuatilizia kwenye Biblia yako, na hiyo itakupa nafasi nzuri zaidi kwa ile mistari ambayo utakuwa unaisikia tunaposoma na inakugusa zaidi moyoni na unaielewa zaidi kuliko mingine. Mistari hiyo hakikisha unainoti pembeni, kwa sababu siku zote ninakueleza, unapokuwa unasoma neno la Mungu au Biblia kwa lugha nyingine, ukiona kuna mstari umeuelewa zaidi au kuna mahala umeguswa zaidi katika msisimko mkubwa kuliko eneo jingine, jua mahali hapo kuna kitu chako, ndipo Mungu anaongea na wewe kwa wakati huu. Hakikisha unapanoti pembeni. Wapendwa, karibuni sana, tufungue kwa sala ili tuanze rasmi kipindi chetu. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Baba Mungu, tunakuinua na kukutukuza. Tunasema asante kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Tunaomba Baba, katika uaminifu wako mkubwa uwe pamoja na sisi, e Bwana. Tuwezeshe muda huu kwenda kusoma neno lako na utuwezeshe kuweza kulielewa. Hekima yako endelee kuamua kwa wingi ndani yetu, ili Bwana tuendelee kutiwa uzima. Neema ya Mungu isitupite, itufungukie katika fahamu zetu na akili zetu, ili Mungu tuendelee kusonga mbele katika jina la Yesu Kristo tuseme amen. Karibuni sana wapendwa, tuungane na ndugu zetu wa Word Project ambapo leo ni kitabu cha Isaya sura ya 11 na ya 12.
Mlango wa 11. Basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda, na Roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana. Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana, wala hatahukumu kwa kuyafuata ayaonayo kwa macho yake, wala hataonya kwa kuyafuata ayasikiayo kwa masikio yake. Bali kwa haki atawahukumu maskini, naye atawaonya wanyenyekevu wa dunia kwa adili. Naye ataipiga dunia kwa fimbo ya kinywa chake, na kwa pumzi ya midomo yake atawaua wabaya. Na haki itakuwa mshipi wa viuno vyake, na uaminifu mshipi wa kujifungia. Mbwa mwitu atakaa pamoja na mwana-kondoo, na chui atalala pamoja na mwana-mbuzi. Ndama na mwana simba na kinono watakuwa pamoja, na mtoto mdogo atawaongoza. Ng'ombe na dubu watalisha pamoja, watoto wao watalala pamoja, na simba atakula majani kama ng'ombe. Na mtoto anyonyaye atacheza penye tundu la nyoka, na mtoto aliyeachishwa atatia mkono wake katika pango la fira. Hawatadhuru wala hawataharibu katika mlima wangu wote mtakatifu. Maana dunia itajawa na kumjua Bwana, kama vile maji yanavyoifunika bahari. Na itakuwa katika siku hiyo, shina la Yese lisimamalo kuwa ishara kwa kabila za watu, yeye ndiye ambaye mataifa watamtafuta, na mahali pake pa kupumzikia patakuwa na utukufu. Na itakuwa katika siku hiyo, Bwana atapeleka mkono wake mara pili, ili ajipatie watu wake watakaosalia kutoka Ashuru, na kutoka Misri, na kutoka Pathrosi, na kutoka Kushi, na kutoka Elamu, na kutoka Shinari, na kutoka Hamathi, na kutoka visiwa vya bahari. Naye atawatwekea mataifa bendera, atawakutanisha watu wa Israeli waliotupwa, atawakusanya watu wa Yuda waliotawanyika kutoka ncha nne za dunia. Na wivu wa Efraimu utaondoka, na wale wanaomudhi Yuda watakatiliwa mbali. Efraimu hatamhusudu Yuda, wala Yuda hatamudhi Efraimu. Nao watashuka, watalirukia bega la Wafilisti upande wa magharibi, nao pamoja watawateka wana wa mashariki. Watanyosha mkono juu ya Edomu na Moabu, na wana wa Amoni watawatii. Na Bwana atauangamiza kabisa ulimi wa bahari ya Misri, na kwa upepo wake uteketezao atatikisa mkono wake juu ya mto, naye ataupiga uwe vijito saba, na kuwavusha watu wenye viatu vikavu. Itakuwako njia kuu kwa mabaki ya watu wake watakaobaki, watokao Ashuru, kama vile ilivyokuwako kwa Israeli katika siku ile waliotoka katika nchi ya Misri. Mlango wa 12. Na katika siku hiyo utasema, Ee Bwana, nitakushukuru wewe, kwa kuwa ijapokuwa ulinikasirikia, hasira yako imegeukia mbali, Nawe unanifariji moyo. Tazama, Mungu ndiye wokovu wangu, natumaini wala sitaogopa. Maana Bwana Yehova ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Basi kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu. Na katika siku hiyo mtasema, mshukuruni Bwana, liitieni jina lake, yatangazeni matendo yake kati ya mataifa, litajeni jina lake kuwa limetukuka. Mwimbieni Bwana, kwa kuwa ametenda makuu, na ajulikane haya katika dunia yote. Paza sauti, piga kelele, mwenyeji wa Sayuni, maana Mtakatifu wa Israeli ni mkuu kati yako.